إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Maashara almu'minin, ndugu katika iman, tutazungumzia hutuba yetu ya leo katika jambo ambalo kwamba liko na mnasaba na siku hii ya leo, na jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala akalitaja katika Qur'an, na kwamba kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea sisi Waislamu. Allah ameturuzuku vile ambavyo kwamba ameturuzuku katika wanyama ambao kwamba siku ya leo wanaenda kuchinjwa kwa kuadhimisha na kutukuza alama za Allah katika mgongo wa ardhi. Ndugu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah lakum fiha khair fadhkuru isma Allahi 'alayha sawaf fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mutar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Allah asema hawa wanyama ngamia waliotajwa hapa ni ngamia na wale ambao kwamba wataingia katika mfano wa ngamia wakiwemo ng'ombe na mbuzi na makondoo. Allah asema nimewajalia na nimewaruzukuni, nimewapatia, ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mnapoenda kuwachinja wanyama hawa, basi wanyama kama hawa lakum fiha khair, mko na kheri nyingi ndani yake, min jazili thawab wa ajrin adhim, kwamba mnapata thawabu nyingi na ujira mkubwa kwa wale ambao kwamba wanaenda kuchinja. Lakum fiha khair, khairi ya thawabu na khairi ya kunufaika na nyama zake. Allah asema basi wanyama kama hawa mnapowachinja watajeni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, watakapoanguka kwamba bimaana ameshamchinja umemaliza, Allah asema kuleni na pia muwasaidie wale ambao kwamba alqani, yule ambaye kwamba bimaana maskini lakini bimaana haombi, na kuna yule ambaye kwamba walmutar, yule ambaye kwamba maskini lakini anaomba, asema wapatiwe katika adhahi ambao kwamba watu wanajitolea. Ndugu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala asema aya inayofuata, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha, hizi nyama ambazo kwamba mwazichinja hazimfikii Allah subhanahu wa ta'ala, wala damu zake hazifiki kwa Allah, lakini kinachofika kwa Allah, walakin yanaluhu taqwa minkum, kinachofika kwa Allah ni uchaji Mungu. Wale wanaochinja ni wachaji Mungu. Allah amewataja kwamba wenye kuchinja ni wachaji Mungu, na Allah haja yake ni uchaji Mungu, ambao kwamba sema linalofika kwangu ni uchaji Mungu. Ndugu katika imani, nataka nizungumze jambo hapa. Wallahi sisi tutaenda kuulizwa maswali ambayo kwamba hatuna jawabu nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Allah amesema wale wanaochinja ni wachaji Mungu. Waislamu wangapi wana uwezo hawachinji? Wangoja misaada ya Waturki na watu wengine na kuulizauliza wapi kuna chinjwa. Hivi watu wanaweza kucheza vyama wanawake kwa wanaume, kwamba kwa mwezi ama kwa mwaka atapokea 100,000 ama 200,000 ama 50,000, lakini kuchangana watu saba wakawa watachanga 7,000 7,000 ama 5,000 5,000 kwa ajili ya kuchinja, hawana uwezo, wanangojea misaada. Wallahi, kuna mambo ambayo kwamba tutaenda kuulizwa. Usijifakirishe, Allah si wa kudanganywa. Wewe unang'ang'ana, unaweza ukang'ang'ana mpaka ukajenga nyumba yako ya rumu nne, rumu tano ama rumu sita, kwa sababu utakhalas ama utoke katika nyumba ya kupangisha. Wewe mwenyewe binafsi pole pole umeweza kujiekelea, Lakini kuweka tu shilingi 5,000 6,000 kwa mwaka mzima la kushinda hili, wamjibu nini Allah? Wewe ulikuwa maskini wewe, mimi nilikuwa maskini, siwezi kuchinja Allah siku ya Kiyama. Ibrahimu ameamrishwa chinje nani? Hebu angalia ulichoambiwa uchinje wewe na Ibrahimu, na Allah ametuamrisha wattabi'u millata abikum Ibrahim, mfuateni nyayo za baba yenu Ibrahim. Ibrahimu hajaamrishwa chinje mbuzi wala kondoo wala ng'ombe, ameambiwa chinje mwanawe ambaye kwamba ni mmoja, kamtafuta kwa miaka na miaka ya kwamba alikuwa amekata tamaa ya kwamba anaweza kupata mtoto. Leo amekuja kupata mtoto wa kwanza, anaamrishwa mchinje, anakubali na anafuata mwanawe, anamwelezea sema, sam'an wa ta'a ya abi idha kana amaraka rabbuka faf'al ma umirta wa ana radhi. Anamfuata mwanawe tena, hebu angalia, amwambia mimi nimeona katika ndoto, sio kwamba nimepata, nimeambiwa kwenye ndoto. Lakini mtoto anakubali, asema kama umeamrishwa na Allah basi fanya hilo. Akamlaza mwanawe amchinja bana binadamu. Sasa wewe hebu jiulize, kama angemchinja yule, wewe sasa ungekuwepo? Pengine ungekuwa wale ambao kwamba amechinjwa, lakini Allah akamnusuru ya kwamba wanyama ndio wachinjwe. Wanyama tuko nao wengine hata wana mifugo, lakini ikifika siku ya Idi hawezi. Wallahi, mambo matatu ambayo kwamba watu siku ya Kiyama hana jawabu. Mmoja ni jambo la udhia, lingine ni jambo la zaka, na lingine ni jambo la haji. Kuna watu wana uwezo wa kuhiji, lakini kila siku ni maskini, ana nyumba nne nyumba tano za kurenti, anaweza kucollect rent yake, lakini hata afikirii jambo la haji kabisa. Lakini anafikiria ya kwamba hizi renti zikifika mwaka mimi nitajenga nyumba nyingine, hizo anaweza, lakini hili haliwezi. Jamani, sisi ni maskini wa kuwa hatuwezi kuchinja. Yaani wewe kwa mwaka shindwa kukusanya 5,000 ama 6,000, watu saba wakakusanyika wakachinja ng'ombe waambie kwamba anauza shilingi 45,000 ama 50,000 la shinda hili, lakini binafsi yako waweza kupata laki nzima kwa mwaka. Wallahi sisi yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun, wamhadaa Allah, wamdanganya Allah na waumini. Hawa ni sifa za wanafiki hawa, ya kwamba wanamhadaa Allah, wanamdanganya Allah na waumini, lakini hawamdanganyi Allah wala waumini, wanajidanganya wenyewe pasi na wao kujua. Ndugu zanguni, tumakinikeni, hebu tuweni makini. Kama hujatia nia sahihi, wacha kusubiria ile misaada, ukipata sawa, haujapata. Kuna watu wengine wakikosa zile nyama za misaada basi kuisha, na yeye sio kwa hana uwezo. Watu ambao kwamba alikuwa, ukisoma historia maswahaba, watu walikuwa wakichangiana wachinje nyama ama wachinje ng'ombe ama ngamia, ni watu sio kwamba tu walikuwa matajiri, watu wanachangiana. Kuna wale matajiri katika maswahaba, mmoja alikuwa anajitolea anaweza kuchinja hata ngamia 100 peke yake, na wale maskini na wao ambao kwamba alikuwa na uwezo wakati na kati, wakawa wanaweza kuchangiana, wakawa wanachinja wenzetu. Wallahi, na ukiambiwa maskini bimaana maskini wa maswahaba, wala ambao maswahaba maskini waliokuwa sio maskini wetu. Mtu alikuwa anakuwa maskini lakini anajitahidi katika khair. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vimoja asema yule mwenye kutoa leo basi ajue ya kwamba hakasiriki, amefaulu. Aja mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana cha kutoa, ameenda kuchukua kiganja cha tende, aja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa, asema nyumbani ilikuwa niko na hiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiganja sio kibakuli cha tende, asema hili ndo niko nalo, Mtume akutoa, kwa hivyo nipokelee na mimi niwe siwe katika wenye hasara. Angalia tende, kiganja katika nguja nazo mkononi, kwa sababu hata si kibakuli. Mtu anatoa kama hivyo, wafikiria kwa hali gani mtu kama huyu? Wewe una mangapi unaomiliki? Na kila siku wewe maskini mpaka ufe, na hakika utakufa maskini, kwa sababu ulijifanya huna mpaka wafa wazee nyuma, lakini wewe ulikuwa kila siku huna. Sasa ukisimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ajua hesabu zako bwana, usidanganye Allah, Allah adanganyi. Na sisi tunajifanya maskini. Wallahi wengi watu wanajua kucheza vyama, wala maajabu sana wallahi, na maajabu sana watu wacheza vyama bwana. Lakini hili ambalo kwamba la khairi, Allah sema nitaqwa uchaji Mungu. Allah sema dhalika wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, yoyote mwenye kuadhimisha alama za Allah, zikiwemo alama za Allah za kuchinja. Sasa ulimwengu mzima unachinja kuadhimisha alama za Allah. Allah sema hawa wana takwa, wanaochaji Mungu katika nyoyo zao. Sasa mpaka lini tutakuwa na uchaji Mungu, ndugu zangu katika imani? Ndugu zanguni, kama mwaka huu ulikuwa hujatia nia, na kama saa hii una chance, una nafasi ya siku hii ya leo na siku tatu zinazofuatia, kama una uwezo waweza ungana na watu na ukachinja hata kama siku ya mwisho.
Kama mna uwezo wa kuchanga na kama mna uwezo, tia nia mwakani Sheikh, sio kusubiria misaada kila siku na kuzunguka wapi kuna chinjwa na kusukumana na watu kila wakati kila mahali. Na maajabu ili Waislamu, ndugu zanguni, laiti tungekuwa tujitolea hivi basi tusingepata shida na watu wangeweza kula nyama mashallah. Lakini hivi sasa zisipotosha zile, basi watu wengine hukosa nyama na hukosa bimaana kusherehekea Idi vizuri, kwa sababu ampewa kijifungu kidogo, pengine subhanallah familia yake ni kubwa, lakini huyo huyo ampewa kifungu hicho, lakini hiyo nyumba anayoishi si ya kurenti, amejitahidi mwenyewe akajenga, lakini tu kuchangia limemshinda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aqulu ma tasmaun, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Eid mubarak, taqabbalallahu minna minkum. Salama. Hii mwenye hii amesahau, mwenye hii amesahau, aje achukue inshallah. Mwenye hii tutieni nia mwakani, watu wafanye wachinje wenyewe, wasingoje Waturki na wengineo. Tujitahidi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, tunakuombeni subra ya dakika 3 mpaka 5 tu inshallah. Kuna mambo ya muhimu sana hapa tuweze kuwafikishia wapendwa Waislamu. Kwanza tunashukuru kwa kuweza kutekeleza ibada hii ambayo ni ibada muhimu ya kuja kuswali hapa. Lakini Waislamu wapendwa, pamoja na hayo yote, kuna mambo ambayo yanaendelea sasa hivi ulimwenguni. Lazima Waislamu wafahamishwe, waelewe kwamba majukumu yao wao ni yapi. Haraka haraka kukimbia haina maana sana. Wapendwa Waislamu, kwanza Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul mauti, kwamba kila nafsi hapa itaonja mauti. Wa innama tuwaffauna ujurakum yawmal qiyama, na kwamba kila nafsi italipwa ilichochuma yenyewe siku hiyo kubwa ya kiyama ya malipo. Allah hakukoma hapa, akasema ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi buruji mushayyada, kwamba popote mtakapokuwa mauti atawafika, hata mkiwa kwenye mawe magumu kama chuma, mmejificha kule ndani. Thumma turaduna ila alimil ghaibi wa shahada, yupo mjumbe wa Allah ambaye hazuiliki popote kuingia, atapenya